Masuala ya kujitegemea, namna anavyofanya kazi katika maeneo mbalimbali nchini. Kijana Baraka Emmanuel, mkazi wa Tengeru mkoani Arusha, anasema mauzo ya viberiti 8 kwa siku yamemwezesha kuendesha maisha yake na kuachana na utegemezi licha ya ulemavu alionao. Kijana huyo ambaye hufanya biashara kwa kupita mitaani, matamanio yake ni kufungua duka na ana uhakika kuwa siku moja atafikia ndoto yake hiyo.
Baraka Emmanuel akiwa katika biashara yake ya kuuza viberiti.
Kwa hiyo nikawa nauza, faida inayopatikana ndio naichukua na kuikusanya. Basi mwisho wa siku ndipo nikaweza kupata mtaji wa kujisimamia. Mwaka jana nilikuwa nauza, kulikuwa kuna uwezekano kuuza hata katoni nzima. Lakini kwa mwaka huu kidogo, kutokana na hali kidogo kuyumba ya uchumi, mara nyingi nauza hata lita 5 mpaka 6. Mazingira ndio imekuwa changamoto. Kwa sababu gani? Unakuta kama ni biashara yangu mimi ninapofanya kwa kuzunguka hivi, unakuta kama huko barabarani kuna mitaro, lakini pia magari na vyombo vingine vya moto. Kwa hiyo ni unakuta muda mwingine unapita sehemu hujajua unaweza kuangukia katika mtaro.
Lakini nini kiu yake?
Namna ambayo ningeweza kufanya biashara labda ni kuwa na sehemu ya kufanya kazi kama ofisi, yani duka, na kiasi ambacho nilikuwa nafikiria kinaweza kutosheleza kama kianzio milioni 1. Kwa sababu hata naye Mungu anasema kwamba ataibarikia kazi ya mikono yako. Kwa hiyo lakini pia unapofanya kazi ndio hivyo hivyo.
Baadhi ya watumiaji wa viberiti wakawa na neno.
Huyu ni mteja wangu, tunachukuaga viberiti kwake. Imekuwa msaada kwa sababu hatuendi sehemu nyingine, ni anatufuata mpaka hapa tunachukua viberiti.
Kijana Baraka anasisitiza vijana wafanye kazi, kwani ananukuu maandiko ya vitabu vya Mungu kwamba asiyefanya kazi na asile. Sechelela Kongola, TBC Aridhio, Arusha.